Wakili Peter Madeleka, na kukumbusha, ulikuwa ni miongoni mwa walikuwa wakipaza sauti kuhusiana na masuala ya haki jinai, tukiona mifumo kidogo ikibadilika. Leo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inampendeza na ongeza nafasi ya mbunge wa sheria, anakupatia nafasi hiyo, utachukua opportunity hiyo?
Katiba yetu inampa mamlaka rais kuteua wabunge 10. Nitakapokuwa nateuliwa na rais kwenye nafasi zake zile 10, siteuliwi kwa kuzingatia chama. Na nitakapokuwa nakwenda bungeni kama mbunge wa kuteuliwa na rais, maana yake ni kwamba mimi nitakuwa nakwenda kuzungumza maslahi ya umma kupitia bunge ambao ni muhimili. Kwa hiyo nitaupokea huo uteuzi kwa sababu ni heshima. Yani akikaa miongoni mwa watu milioni 60 na zaidi, alafu akafikiria akaona, ase hapa Peter Madeleka hapa anastahili kuwa bungeni, lakini sijui kwa nini wananchi wake hawakumpa fursa hiyo. Mimi nampa. Hiyo ni heshima. Yaani kwenye milioni 60 kakaa akafikiria akakupa wewe. Utakataa hiyo heshima? Siwezi kukataa kwa sababu nikiwa mbunge siwajibiki tena kwake. Yaani kisha hapa tunakuwa mbunge, ni muhimili mwingine ule. Hawezi kuniingilia wala hawezi kunifanya chochote. Wala kwenye chama chake, kwenye vikao vyake mimi sipo huko. Mimi nitakuwa kwenye chama changu na mambo yangu na watu wa kule nilikotoka, lakini kimsingi nitakuwa pia nazungumza mambo ya kitaifa zaidi. Vipi, umepata fununu nateuliwa nini? Mimi nashinda ubunge Kivule bwana.
Wakili Madeleka, ikiwa kungekuwa kuna namna ambavyo mtu unakuwa na chama chako binafsi, wewe ungetamani kufanya na viungo gani kutoka CCM?
Ni shida sio watu. Shida ni CCM kama taasisi ndio tufikisha hapa. Watu wako wengi tu, na mwalimu alisema hivi, ili nchi iweze kupiga hatua za kimaendeleo inahitaji vitu vinne: inahitaji watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Tunao watu bila kujali namna gani, lakini hao watu unapowazungumza wakiwa ndani ya taasisi ya CCM, hilo ni tatizo. Ni tatizo kabisa. Lakini kama swala kwamba ni watu tu, wapo watu hata nje ya CCM wazuri tu, tunaweza tukashirikiana tukaipeleka hii nchi mbele katika maendeleo tunayohitaji. Lakini unapozungumza taasisi sasa kama CCM, kwa mfano pale Kivule pale, yani watu hawataki kabisa kusikia CCM. Najaribu kufikiri hivi, sijui rais ataenda kwenye kampeni kumnadi mgombea pale, yeye mwenyewe ataenda kuomba kura. Yani najaribu kufikiria itakuwaje. Lakini mimi ningewashauri ili kuepuka tu aibu wasiende.